Mahasidi, maadui walipoona haki hii wakafanya kampeni ya kuwatoa Waislamu katika dini yao. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Wametamani, wadda kathirun min ahli alkitab, wametamani wengi ya watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, lau watakutoeni katika dini yenu, huko mliko katika dini hilo ambayo ndio dini, ndio umbile lenu hilo, wakutoeni. Hasadan min indi anfusihim, ikiwa ni hasadi itokayo kwenye nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kubainikiwa na haki. Walibainikiwa na haki kwamba Uislamu ni dini kamili, ni dini iliyoendana na maumbile ya mwanadamu. Walipoona hilo na haki kuwa wazi, wakafanya husuda maskini, wakawahusudu Waislamu, wakafanya mipango mbalimbali ili wawatoe Waislamu katika dini yao. Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu qul bal millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Walisema kuwa ni Mayahudi na Manasara. Hawakuanza kampeni leo, toka wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Husda zimewajaa, wanahangaika wawatoe Waislamu kule waliko, wende katika taratibu na mila zao. Wakawa wanasema kila mmoja kwa nafasi yake. Waqalu, si maana waliafikiana, kila mmoja alisema. Nasara alisema kuweni manasara, kuweni Wakristo mtaongoka, na Mayahudi nao wakasema kuweni Mayahudi mtaongoka. Si maana waliafikiana, kwa sababu waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay'in. Hawa kila mmoja alimkataa mwenzie. Myahudi anamwona Mnasara yupo katika sawa, na Mnasara Mkristo amwona Myahudi yupo katika usawa. Kwa kila mmoja alisema kwa wakati wake, kuweni Mayahudi, Mayahudi walisema hivyo, na Manasara wakasema kuweni Manasara, kuweni Wakristo mtaongoka. Qul, sema ewe Muhammad, bal millata Ibrahim hanifa, bali mimi au sisi tutafata mila ya Ibrahim hanifa, hali ya kuwa ni mila au ni utaratibu wa kuachana na kila mila isiyokuwa Islam. Hanifa, hali ya kuwa ni mwenye kumili kuachana na mila nyingine kuelekea katika mila hii ya Uislamu. Wama kana minal mushrikin. Ibrahim hakuwa mshirikina, alikuwa ni hanifa muslima, alikuwa ni mwenye kumwelekea Allah kwa kutekeleza ibada lillahi tabaraka wa taala, hakufata mila nyingine. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Hakuwa Ibrahimu yahudia wala nasrania, hakuwa Myahudi, hakuwa Mzayuni wala hakuwa Mkristo. Ibrahim alikuwa ni hanifa muslima, hakuwa ni mshirikina. Kampeni zilianza wakati huo na visa mbalimbali, mapigano na fitna mbalimbali na dhulma mbalimbali dhidi ya Waislamu, kama ambavyo tunaona katika wakati tunaoishi. Vita vipo, wako Waislamu katika maeneo wanadhulumiwa, wanapigwa kwa sababu ya dini, wako wanaofanya kampeni mbalimbali za kuwakandamiza Waislamu ili watoke katika dini, waachane na utaratibu wa Uislamu. Na katika vita na silaha kubwa kabisa walioitumia maadui dhidi ya Waislamu ni silaha ya kifikra, al-ghazw al-fikri. Walitumia jambo hili kwa muda mrefu na leo wapo katika kiwango cha mafanikio kuzisafisha bongo za Waislamu. Wakauona Uislamu ni dini ya dhiki, ni dini ukishikamana nayo utapata tabu, ni dini haina mafungamano na dola, haina fungamano na maisha, ni dini ibakie msikitini watu kuswali. Na pia ikafikia kiwango cha ilhadi, hata huko kuswali ni Waislamu wangapi wabakiwa na majina katika miji yetu tunaoishi hawaswali, wamekuwa wapagani.